Ukishindwa kwa mwenzako, ukishinda kwa mwenzako ni nzuri zaidi kwenye michuano hii ya CAF ya kimataifa kuliko kushinda nyumbani kwako, kwa sababu leo mimi nasema kwa jinsi nilivyoona mpira, Simba wangekuwa makini, wana washambuliaji wazuri na viungo.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kuna viungo wenye kuweza kuamua, wakaamua. Yani sasa timu imeshindwa, wamecheza utaratibu ule mwalimu alioelekeza, lakini umeshindikana. Kuna watu wana uwezo wa kuamua wao kama wao. Sasa tungekuwa na watu kama hao, mimi nasema tungeanzia kushinda kule Libya, ikaja kuwa kazi nyepesi hapa kwa Mkapa, na ndivyo mpira unavyotaka.
Mm.
Na ndio maana nashauri kama Mohamed Dewji ananisikia na viongozi wengine, hebu tufanye mchakato wa kutafuta mastriker wanaolingana na hii michuano. Unajua, unapocheza na JKT Tanzania
Ndio.
Mm.
maandalizi yake ni tofauti
Ni tofauti.
Yes.
na kuja kucheza na hawa wakubwa, kwa sababu unapotaka kwenda kwenye makundi ndo unaenda kuzidi kukutana na watu wenye kujua zaidi, yani wenye mpira wao, wanaufanya mpira kama sehemu ya maisha yao.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa uwe umejiandaa vizuri.
Na
Sikatai, unaweza, wamecheza vizuri Simba, lakini bado unaona tunahitaji mfungaji. Sijui Mukwala ameenda wapi?
Yupo benchi pale, alikuwepo benchi.
yupo
Yuko bench.
Alikuwepo
Sasa
na Peter
benchi.
kama ni striker alafu wewe humtumii kwenye
Passion. Na Peter Passion cha kuongezea hapo ukitaka.
Ngoja kwanza tukae kwanza kwa Mukwala kwanza. Tukae kwanza kwa Mukwala hapo. Kaduguda, unataka kutuambia nini kuhusu Mukwala? Tuambie chochote kuhusu Mukwala.
Unajua ni logic ya kawaida, yani ni kitu cha kawaida kwamba huyu ndio striker tumemsajili kwa ajili ya kutufungia magoli,
Eh. Eh.
Ndio.
alafu kwenye shughuli kama hii yuko benchi.
Eh.
Inakupa picha fulani kwamba kuna shida kwenye striking power.
Unataka kutuambia nini kuhusu Mukwala Kaduguda, usizunguke.
Hapana, hapana, sio sizunguki.
Mm. Mm.
Unajua Simba ni timu yetu, tunaumia, tunajisikia vibaya kwa sababu sisi tuna heshima kubwa kwenye michuano ya CAF.
Mm. Mm. Kabisa, kabisa.
Sasa lazima tunatakiwa tuendelee kuonekana hivyo.
Hilo halipingiki. Mm. Kwa ngoja, mwenye shida ni mwalimu kutokumtumia Mukwala au Mukwala ndo na shida kutokuitumia Simba?
Hata kama Mukwala hayupo, haiwezekani timu ikawa na striker mmoja.
Eh.
Sisi kuna wakati tulikuwa na
Mastraika wapo Kaduguda, yuko Valentino Mashaka, si ndio?
hapana, sio wa kaliba ya michuano hii.
Yupo Fetani Ateba. Yupo basi sisi nakutajia
Yaani ushauri wangu ni hivi, sikiliza Peter, usilete ujanja ujanja. Huu ni mpira wa miguu bwana.
Ah.
Hivi wewe kwa mfano unakwenda kukutana na wale National Al Ahly wa Misri, sio hao wa Tripoli.
Eh. Mm.
Angalia mtu kwao.
Mm.
Si tunasema ngome ya timu ni nyumbani kwake.
Ndio.
Ndio.
Mtu kala kwa tatu kwake.
Mm. Tena goli la kwanza limefungwa na Rami Rabia, beki wa kati.
Tatu. Ndio nakwambia hivi, kwake amekula tatu.
Na huyu beki amefunga mechi tatu mfululizo. Mm.
Umenielewa?
Sebleni kwao na wazazi wake wanaangalia.
Sasa hii timu ya National Al Ahly ukipata historia yake imeanzishwa na wanafunzi.
Mm. Mm. Sasa Kaduguda iko hivi. Tuzungumze sasa kwa ajili ya kuisaidia Simba, na wewe ni mwana Simba na umo ndani kwa ajili ya watu wengi watu wanakusikiliza.
Kwa kuisaidia Simba sana. Simba ni ya kwangu. Ndio.
Tuzungumze kwa ajili ya kuisaidia Simba. Mechi hii ya kwanza imemalizika.
Ndio.
Kwanza Simba amecheza vizuri.
Imekwisha. Yes, of course.
Unakubaliana na hilo?
Mimi nakubaliana na hilo.
Lakini changamoto ya Simba ni kwenye kumalizia nafasi.
Ni kuweka, na maana yangu ni kwamba tungeweza kuwa tumepata magoli mapema.
Mm.
Yaani mimi nachowashauri Simba na Watanzania wengine, tusikariri kwamba kila mtu ashinde kwake.
Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Sawa, sasa ngoja.
Mpira unashinda popote.
Kadugu.
Tungeanza kushinda kule kwetu tungekuwa na faida kubwa zaidi.
Mm. Sawa.
Nakwambia kama tungekuwa na watu wawili kule mbele ambao ni strikers, leo tungepata goli.
Mm.
Kwa sababu ile defense ya Tripoli kama anavyosema Fadhili,
Ya triple. Yes.
Mm.
kulikuwa kuna mianya unaiona kabisa, striker kabisa pase anaweza kapita pale akaenda kafunga.
Mm.
Kwa mfano kuna mipira miwili ameipiga au mitatu huyo Valentino, unashangaa huyo striker kweli jamani.
Mashaka
Kuna mpira mmoja umepigwa kila mtu kacheka, nisema
Hebu tu huyu sasa, huyo striker kweli tunamtegemea atupeleke kweli kule mbele, twende tukafike mahala kama mshabiki anavyosema tukachukue ubingwa wa Afrika jamani.
Kwa Kaduguda pale ulicheka.
Hapana, siwezi kuicheka, nasikitika, ni timu ya kwangu. Simba mimi inanihusu. Yaani damu yangu iko Simba.
Eh?
Sasa ile sikucheka ila inanisikitisha. Tunatakiwa tukawashauri. Mimi bana akiwepo nikipata taarifa Mohamed Dewji yupo hapa Dar es Salaam, nitakwenda kumshauri.
Eh, eh. Sasa ngoja mimi nikuibie siri.
Nitaenda kumshauri.
Tukimaliza tukiwa off mic hapa nitakuibia siri moja.
Nitaenda ofisini kwake.
Tukiwa off mic lakini nitakuibia siri moja.
Sisi ile timu tukipata striker hata wawili tu wa kaliba hiyo niliyosema, kina Mugalu, kina Kagere, kina Mohamed Hussein Machenga, kina Zamoyoni Mogella na wengine ambao wapo sasa hivi lakini hatuwezi kuwataja wote. Wa namna hiyo. Basi au huyu Dube alivyo.
Dube Yupo Yanga huyo.
Alivyo. Yaani ni mtu unamuona yeye yani akili yake yote yani kwenye ile miti mitatu.
anawaza kufunga
Umeona Ndio azimiti wanaelewa.
sio miti ni vyuma vile kabisa. Sema vyuma.
Sasa ukisema mpira chuma kimeingia wavuni, mtu anajua ule mpira ni chuma.